Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo basi fungua pamoja nami kwenye kitabu cha Zaburi, yani Psalms. Ngaje kuna pale ambapo tulikuwa nagusia kuhusiana na kitabu cha Mwanzo, tarejea pale juma lijalo, taniruhusu basi turejee pale juma lijalo. Kwa wale ambao walikosa msururu huo kidogo, ukienda pale kwenye YouTube ukitafuta tu Victor Mandala Himizo utaipata pale moja kwa moja. Enda pale na moja kwa moja utapata pale, make sure umeenda pale alafu utapata himizo zote ambazo tumeweza kugusia pale ili usipitwe na lolote. Naam, lakini kwa sasa niruhusu mpendwa msikilizaji tuingie katika kitabu cha Zaburi, yani Psalms chapter 41. Niruhusu tuanzie mstari, ama niruhusu nisome kwa ajili ya muda. Naam, tuanzie tu mstari wa pili pale. Tuanzie mstari wa pili hadi wa tano. Natilia mkazo zaidi mstari wa pili na mstari wa tano. Kwa hivyo lakini acha tuanze na mstari wa pili hadi wa tano. Biblia inasema hivi: Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi. Naam, niruhusu tu nianzie mstari wa kwanza. Niruhusu nianzie mstari wa kwanza ndio upate vizuri, usibaki nyuma. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Naam. Mstari wa tatu, Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia. Na vile vile pia nami nalisema, Bwana unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi. Mstari wa tano, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea. Na nikawa na tafakari tu, tukianza pale na mstari wa tano, tukirudi nyuma mstari wa tano alafu tutasoma wa pili. Biblia inasema kwamba adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea. My enemies speak evil of me, when shall he die and his name perish? Naam, kuna watu ambao of course katika ulimwengu huu, Biblia inaongea kuhusu maadui, watu ambao wanatumiwa na shetani tu. Kuna watu ambao wanafika mahali ambapo unapata yani hakutaki mazuri. Sijui kama ushaikutana na mtu kama huyo. Si kwamba umemtendea chochote, si kwamba mnang'ang'ania chochote. Mtu akitaka ufutwe kazi na saa hizo yeye mwenyewe hata ukifutwa kazi hatapewa salari yako. Watu wa aina gani? Mtu akifika mahali nia yake ni kutaka ndoa yako ivunjike, na si kwamba umemkosea, ana roho chafu tu. Mtu ambaye anataka wewe usomeshe watoto wako, ukae tu nao pale muishi maisha kichochole tu, yani maisha kihobela hobela, hamna chochote, chakula ni muujiza kupata. Kuna watu wa aina hiyo. Kama Biblia inaongea kuhusu hao, mpaka wanaulizana atakufa lini, jina lake likapotea. Kwa nini? Kwa sababu already watoto wako wako ovyo, yani hawajafaulu. Fahari ya mzazi, furaha ya mzazi ni kuona watoto wake wakifaulu, watoto wake wakinawiri, wakiingia kwenye ndoa zao, wanapata wajukuu. Ushaisikia mzazi anasema, kijana utaoa lini? Nataka wajukuu. Kisa na maana nataka kizazi kiendelee. Anafurahia. Kwa hivyo usione mama ati mama anapeana pressure hivyo mababa, useme baba nao uko too much, si nipe muda wangu. Hapana, ni furaha ya mzazi kuona kizazi chake kikiendelea. Lakini unapofika mahali, maana fika mahali of course hayo ni kulingana na level tofauti tofauti. Lakini kile ambacho nataka kupata pale ni kwamba mtu hutamani kuona kizazi kikiendelea, lakini kuna yule ambaye katika mstari wa 5 anasema hivi, atakufa lini jina lake likapotea. Kuna watu wa aina hiyo, watu wanaokupangia mabaya, na wengine wao haijaandika kwenye nyuso zao kwamba ni adui, ni marafiki wale wa karibu, watu ambao tunakula nao. Ukisoma Mithali inasema kuhusu my own familiar friend, rafiki yangu wa dhati, yule mnakula naye, yule akiwa na shida anakuomba unamsaidia, yule ambaye mko pamoja mnapiga story. Na hata to make it worse, wengine wameenda kanisani ni prayer partners, Kwa hivyo tunaomba pamoja, kumbe ni mazinga umbwe, anakutafuta maneno. Nikumbusha kisa kimoja cha mmoja ambaye alienda kanisani akiombewa, Nikaonekana amefanyia mazingaumbwe, kumbe mwenye amemfanyia mazingaumbwe ni yule ambaye anajua kama prayer partner. Wakafika mahali kumbe naye ajui, mpaka pastor akaudhika, akasema, akaona huyu anatumiwa vibaya, ajui, anaona yule ni rafiki yangu wa dhati, akasema God may it go back to sender. Hiyo ugonjwa alikuwa amemtumia ameenda kwa mazingaumbwe ndiye asiolewe, ikarudia yule prayer partner wake. Of course it's a long story, lakini huyu dada akakuja kugundua kumbe adui yake alikuwa ni yule, alikuwa ni mtu ambaye anajiita prayer partner wake. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, ni kwamba nataka kupata kujua kwamba usijiachilie tu hivi, ni wakati tuombe. It's time to wage war. Hujui ni yupi ambaye anakupangia. Sisemi kwamba uchukie wanadamu, sisemi kwamba tuchukiane, maana si wote, lakini kuna wakati kuna mtu tu, kuna kathoni in the flesh. Kwa hivyo ni vema tuwe makini, la sivyo utajipata kwa kona ambayo hungetamani kujipata pale. Kile ambacho kinanitia moyo katika mstari wa pili, Biblia inasema kwamba Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi. Sehemu ya mwisho inasema hivi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Sehemu ya mwisho hiyo kwa Kiingereza, and thou will not deliver him unto the will of his enemies. Kuna wale ambao ni maadui, wale ambao wanatumika na shetani, wale ambao wamekubali kutumika. Lakini kile ambacho nashukuru ni kwamba Mungu hata kuruhusu ukapate kuingia na kuanguka mtegoni pa wale maadui zako, kufanya kile ambacho wanataka kufanya. Unajua, maana wengine wanaongozwa mtegoni tu hivi, unajipata papo ushanaswa, uko ndani. Ukijipata pale nakwambia ni kubaya, lakini uzuri ni kwamba Mungu hataruhusu, mradi tu umejitolea. Ukisoma mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba heri amkumbukaye mnyonge. Kwa hivyo basi unapojitokeza na kumkumbuka yule mnyonge na kusaidia na kuishi kwa utakatifu, Bwana Mungu hatakusahau. Mungu hataruhusu uingie katika huo mtego, bali atakushindania. May that be our portion this morning. Tunapojitokeza na kusaidia wale ambao hawajiwezi, tunapojitokeza na kusaidia wale ambao wanahitaji msaada wetu, tunapokuwa baraka katika mwili wa Kristo, tunaposaidia katika huduma, tunaposimama imara katika wokovu, licha ya kejeli na maneno, kwamba Mungu naye ni mwaminifu, hataruhusu uingie katika huo mtego. Maandiko katika sehemu ya pili mstari wa pili yasema kwamba, ama sehemu ya mwisho mstari wa pili yasema kwamba wala usimtie katika hali wamtakia adui zake. Kumaanisha kwamba kuna yale adui wanakutakia, wanasema atakufa lini, lakini Mungu hataruhusu hivyo, mradi tu nawe ubakie katika njia za Mungu. Wanaulizana atakufa lini, kizazi chake kipotelee pote. Hey, wanadamu wengine wako so wicked, watu ambao wanafika mahali mpaka nenda kwa mganga ndio kumalize, ndio kizazi chako kiishie. That is not our portion. Mungu hataruhusu, mradi tu nawe utende haya ambayo nakujuza. Saidia wanyonge, ufike mahali ukuwe mtu ambaye unaishi kwa utakatifu, mtu ambaye unawejwa, unaomba. Mungu akukumbuka kutende wema. VMM. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.